Moja kati ya story ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo ni kuhusiana na msanii EMBA BOTION ambaye ni mzazi mwenzie na Amber Lulu. Amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake yeye na aliyekuwa mpenzi wake Amber Lulu. Tunawafahamu hao watu wawili walikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu kipindi cha nyuma na walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Ariana. Hawa mahusiano yao bana yalikuwa yako kwenye mitandao sana na pia ilipelekea kipindi fulani hivi vuta ni kuvute, hawa watu wawili wakatengana kwenye mahusiano. Na kikubwa ambacho kilikuwa kinaelezewa hapo ni kwamba EMBA BOTION alikuwa akimpiga sana mpenzi wake huyo au baby mama wake Amber Lulu. So kuna vitu vingi sana watu walikuwa wanajiuliza, so unajua tena kwa nini alikuwa akimpiga sana mpenzi wake Amber Lulu kwa kipindi hiko wako kwenye mahusiano, kwa sababu hawa watu wawili walibahatika kupata mtoto, lakini mahusiano yao yakawa mafupi sana baada ya kupata mtoto. Tulitegemea pengine wawe karibu, walee mtoto wao, lakini sasa hivi kila mmoja anafanya harakati zake. Na moja kati ya interview ambayo ameifanya EMBA BOTION kwa siku ya leo, aliulizwa swali ni kwa nini alikuwa akimpiga sana mpenzi wake wa zamani Amber Lulu. Tuliona Amber Lulu akiwa analia sana kwenye mitandao, amepigwa huku na kule. So ni swali ambalo aliulizwa na yeye pia amefunguka kwamba sio uongo kwamba alikuwa anampiga Amber Lulu, ni kweli, lakini sio muda wote alikuwa anampiga Amber Lulu, hata Amber Lulu mwenyewe alikuwa anampiga EMBA BOTION. Ndipo hapo bana mitandao ikafumuka, yani mtoto wa kiume unapigwa na mtoto wa kike. So hii ni story ambayo imekuwa kubwa sana kwa siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiongea la kwake. Na unajua tena mtoto wa kiume hata ukipigwa na mpenzi wako ndani hauwezi kusema kokote kule. Hapa akipigwa labda mtoto wa kike ndo kama vile tumeona kwa Amber Lulu alikuwa anapigwa, jamii yote ilijua bana, mashabiki zake Amber Lulu walifahamu kwamba alikuwa anapigwa, na wengine walimuamuru kwamba achane na mpenzi wake, sababu mwanamke analindwa na sheria nyingi sana. So alifunguka pia EMBA BOTION akasema kwa upande wake alikuwa hawezi kusema kokote kule, pengine hata marafiki zake wa karibu walikuwa hawafahamu, na hata watu kwenye mitandao ya kijamii huko wanafahamu tu kwamba yeye ndiye alikuwa anampiga Amber Lulu, lakini haya masuala ya kupigwa na mwanamke yeye alikuwa hayataki kabisa yasikike. Lakini kwa siku ya leo ametema ambacho kipo moyoni mwake, amefunguka, ameuchana ulimwengu na ametusanua kwamba yeye pia alikuwa anapokea mkongoto kutoka kwa mpenzi wake huyo wa zamani. Imagine bana, unapigwa na mpenzi wako alafu unaweza ukasema kweli? Nikuulize wewe mwanafamilia wa Kasi Media, la pengine unapigwa na mpenzi wako, yani mke wako ndani umekaa naye anakupiga, alafu utoke hapo nje uende kuambia marafiki zako, yani unaogopa kuchekwa, unaogopa kufanya kitu gani? Ungeweza? Nikuulize swali, je, wewe ungeweza? Pengine mimi siwezi, mimi nikipigwa bwana siwezi kusema kokote. Drop comment yako hapo niambie kile ambacho nimekuuliza hapo kuhusiana na hiki kitu ambacho amekiongea EMBA BOTION. Hii ndio story ya mjini kwa siku ya leo. Wewe fanya kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Ili kuwa mwanafamilia wa Kasi Media, mimi acha nikukumbushe uweze kusubscribe, kulike, kushare, kisha dondosha comment yako kwenye hii mada ambayo nimekuletea siku ya leo. Hii ni Kasi Media na Kasi Update. Mimi naitwa Emma Tris. Till next time, bye bye.